Nani damu
Damu kama kunipongeza hivi.
kwa kucheza vizuri. Lakini umevaa nguo za kibinti na yule sasa vipi yani?
Za kike. Yule nimemwacha mle ndani.
Hakuwa na shida? Yule brother ambaye alikupatia ile damu hakuona kwamba mbona sasa una nguo za kike hizi alafu
Hakugundua. Hakugundua, si ukiwa na miaka 12 mtu kakuona umevaa nguo za kike anaweza akajua ni binti. Na mimi kidogo nyumbani mambo safi, kwa hiyo nilikuwa soft vizuri, yani ukiniona unaweza ukasema ni kabinti fulani. Unaona, hata kwa mbele ya safari utakuja kuona nililazwa nyumba moja na watoto wa kike wakijua mimi ni msichana. Basi nikanywa. Baada ya kunywa, basi yule mwenzangu akamwambia ba mkubwa, si tunaenda kujisaidia haja ndogo. Akamwambia hamna shida, ila msiende mbali, si mnajua kuna sherehe hapa leo, kuna vitu vya kula.
Mida gani?
Ilikuwa usiku wa manane. Unaona, basi akawa ametufungulia mlango wa uwani, tukawa tumetoka nje. Tulivyotoka, mimi nilitoka spidi sana. Ule binti akanikimbilia, akawa amenikamata, akaniambia, sasa wewe unavyokimbia unajua wapi nakupeleka? Turudi. Basi tukarudi, tukaelekea upande wa pili, tukapanda mlima na ni giza giza sana, tulikuwa hata hatuoni tu, tunaenda tu. Basi akanipeleka mpaka kwenye hilo shamba la migomba, akaniambia humu hamna mchawi ambaye anaingia humu, hili shamba limezindikwa na msukuma. Kwa hiyo hamna shida wewe. Kuna kanyumba akanipeleka katikati ya hiyo migomba, kulikuwa na kanyumba. Basi nilipofika akaniambia, basi wewe utakaa hapa hadi asubuhi, mimi acha nirudi niende nikamuone yule mwenzangu. Basi tulikaa mle ndani mpaka kama baada ya lisali moja au lisali moja na nusu. Kuna kitu fulani ambacho alikuwa anakihitaji ambacho sikuweza kukisema, lakini kwa sababu ya mambo fulani sasa inabidi nikihifadhi. Kwa hiyo akakaa hicho kitu alichokuwa anahitaji nikaa nimempatia. Basi baada ya hapo akawa ameondoka yule binti. Na alivyoondoka hakurudi tena. Nilikaa nikasubiri kama atakuja, hakuweza kuonekana. Baadaye nikapitiwa na usingizi.
Kwani ukikitaja kitakuwa na nini? Kina jina ambalo halifai kutajwa hapa? Ha?
Basi kwa kifupi kwamba alikuwa anahitaji nifanye naye mapenzi.
Na ukafanya.
Na wakati nipo kule ndani aliniomba kwamba ili nifanye naye hivyo ili aweze kunitorosha mle ndani.
Miaka 12 wewe, miaka 12 tu.
Vitoto mbona hata miaka 4 wanahusu au wewe hujacheza kombolela?
Mimi nimecheza tiali bado sio. Hivi tiali bado na kombolela ndo michezo hiyo hiyo eh?
Zote hali moja. Ndo michezo hiyo hiyo. Kwa hiyo inakuwepo hiyo kwa watoto, hiyo inakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumefika kwenye kijumba nilikizi haja yake, lakini kwa hivyo kitotototo lakini.
Una kosa la pili. Kosa la kwanza umeiba kuku, kosa la pili umefanya hicho kitu katika umri huo ambao bado hautakiwi ukafanya. Kwa una makosa mawili mpaka hivi sasa.
Sawa sawa.
La tatu labda umetoroka, ile kutoroka nyumbani la kwanza ambao pia umetoroka pia na pale kwa shangazi, alafu umeiba kuku, alafu umefanya na yasiyotakiwa kufanywa na wewe wakati huo.
Ndio. Tena nimeiba kuku pale.
Una makosa mengi sana ZABRON.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu ukaondoka.
Akanipeleka kwenye ako kajumba tukalala, baadaye yeye akaondoka akaniacha pale. Kwa hiyo nilikaa hakuonekana, baadaye nikapitiwa na usingizi na kulikuwa na kiti tu pale, hakukuwa hata na sehemu ya kulala. Kwa hiyo nilikaa kwenye kiti nikaa nimelala kwenye magoti hadi asubuhi asubuhi ndo nikashtushwa na ndege wale wa alfajiri. Basi nikatoka mle kwenye lile shamba nikatafuta kanjia ambako kalikuwa kanatoka tofauti na kakuteremka, maana nilijua tena kuteremka nitaenda kutokezea kwa na yule binti. Basi nikaanza safari. Nilitembea kama mwendo wa saa nzima, hatimaye nikawa nimefika kwenye barabara ya lami.
Umevaa nguo gani?
Za kike, gauni ya kike.
Na za kwako umeacha.
Nimeacha kule na hela nimeacha kule kule. Na viatu pia sikuwa na viatu nilikuwa.